Siku ya jana ya tarehe 17 mwezi wa 4, ni mengi sana tumesikia moja kwa moja kutoka Instagram, na haya yote ameweza kuongea Mange Kimambi baada tu ya kusikia kwamba Zari amefunga ndoa na kijana mdogo tu anayefahamika kwa jina la Shakibu ambaye ana umri wa miaka 32. Hivyo Mange Kimambi aliweza kuongea maneno mazito sana kuhusiana na Zari kuchukua maamuzi haya, na Mange akasema itabidi Zari afanye juu chini aweze kujifikiria kuhusiana na maamuzi haya ambayo amechukua. Hivi tunavyoongea, Shakibu yuko nyumbani kwa Zari rasmi kabisa, amehamia pale ndani. Na siku za nyuma, kama unakumbuka vizuri, kuanzia mwaka jana pale ambapo walianza mahusiano yao ya kimapenzi, Shakibu alikuwa aishi South Africa, alikuwa yupo Uganda. Hivyo mara kwa mara Zari alikuwa anaenda Uganda na Shakibu sometimes alikuwa anaenda South Africa, lakini alikuwa hana uhuru sana wa kuishi nyumbani pale kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu walikuwa bado hawajafunga ndoa, lakini pia watoto walikuwa bado hawajakubaliana na ile hali ya Zari kuwa katika mahusiano na Shakibu. Lakini sasa hivi kila kitu kimekaa sawa na Shakibu pamoja na Zari wanaishi kama mume pamoja na mke, na kuna video mbalimbali ambazo jana tuliziona kupitia Instagram. Zari alianza kuziposti wakiwa sebureni wanaangalia TV wakiwa wanaenjoy kabisa. Sasa kupitia Instagram watu wengi wameanza kumshambulia Mange Kimambi na kuanza kumwandikia maneno makali baada ya kuona kwamba Mange amezidi kumshambulia Zari the Boss Lady. Ugomvi wa Zari pamoja na Mange haujaanza leo, kwa sababu ni ugomvi ulioanza kuanzia mwaka 2015, 16. Walikuwa wanarushiana sana maneno, hasa 2018 kuna siku ilifika hadi wakaanza kutukaniana watoto wao. Lakini this time Mange amefufua upya ugomvi wake pamoja na Zari na ameweza kuandika maneno yafuatayo. Aliandika maneno mengi sana na hapa nitakuelezea kiufupi tu ambacho aliandika Mange, na moja kwa moja nitakuja kwa maneno ambayo Mange ameambiwa siku ya leo. Mange aliweza kuelezea inakuwaje Zari anafunga ndoa na kijana ambaye hana mbele wala nyuma, hana shughuli yote maalum. Lakini pia Mange akaendelea na kusema tatizo la wanawake wa Afrika, wanachokitaka wao ni ndoa. Wako radhi leo hii waweze kwenda barabarani na kumtafuta kichaa yoyote hatimaye wafunge ndoa. Na hicho ndio kitu ambacho Zari amekifanya, kumtafuta mwanaume yeyote ili tu na yeye Zari aitwe mke wa mtu na Zari aweze kupata kumuita Shakibu mume wangu. Hilo ndio jambo ambalo Zari analitaka, lakini hakuna pointi ya Zari kufunga ndoa na kijana ambaye hana hadhi ya kuwa naye. Lakini pia Mange Kimambi akaendelea kwa kusema kwamba Zari na huyu kijana wamepishana sana. Inakuwaje Zari leo hii anatoka kwa Diamond Platnumz, mtu ambaye ana jina, ana pesa nyingi sana, anaangukia kwa kijana mdogo kabisa ambaye hana mbele wala nyuma. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mange aliongea, lakini pale chini tunaona mashabiki wengi wamemshambulia kwa maneno makali sana Mange Kimambi. Na huyu shabiki anamwambia Mange Kimambi, anasema Mange, punguza wivu kwa Zari the Boss Lady, na katika mapenzi hata siku moja asikudanganye mtu kwamba mapenzi ni pesa. Mapenzi ni upendo, kupendana baina ya mtu na mtu, lakini pia umri pamoja na wadhifa wa mtu fulani havimati kabisa kwenye mapenzi. Hizo ni comments mbalimbali ambazo mashabiki wengi wameanza kumwambia Mange kwamba ni ana wivu na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna huyu hapa anasema Mange unamwonea wivu kwa sababu wewe bado haujaolewa. Huyo mzungu atakutumia tu, lakini kuna siku atakuacha. Lakini Zari ameamua kutulia na mume wake na vitu kama hivyo, na ndio maana unamuonea wivu. Sasa kuna comments nyingi sana hapa ambazo zimepatikana na watu wengi wamemshambulia Mange na kusema kwamba itabidi apunguze wivu na amwache Zari kuweza kuenjoy maisha yake ambayo amejichagulia yeye pamoja na mpenzi wake. Na sasa hivi kikweli kuna mabadiliko ambayo utayaona, namna ambavyo Zari anaonekana na enjoy maisha yake, namna ambavyo Zari anaonekana ni mtu mwenye furaha muda wote, namna ambavyo Zari inaonekana hasumbuliwi na maneno tena ya Mange Kimambi, kwa sababu ingekuwa siku za nyuma huko Zari angekuwa tayari ameshamjibu Mange, lakini kwa sasa hivi kwa sababu Zari anapata mapenzi mazuri, mahaba matamu, anaona ya nini kumjibu Mange Kimambi ambaye anafanya hiyo yote kwa ajili tu ya kupata attention kutoka kwa Watanzania. Asante sana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.